Mzee Ochu, usijali kabisa kuhusu rafiki yangu. Yuko kijijini kwao sasa hivi. Njoo tu kitandani, nikufurahishe usiku wa leo.
Una uhakika Aziza hakukutuma ufanye jambo hili? Kwa nini hasa unataka kunifurahisha kitandani hivi?
Kwa sababu nimekuwa nikikutazama kwa muda mrefu sana Mzee Ochu. Sikuwa tu najua namna ya kukuambia mpaka sasa. Usijali, ni mara moja tu. Sitamwambia rafiki yangu na hakuna mtu mwingine atakayejua kuhusu hili.
Kwa hiyo mchumba wangu Aziza alikupa funguo za nyumba yangu? Una uhakika kabisa unataka kufanya hivi na mimi?
Niko makini sana Mzee Ochu. Kama nisingekuwa makini nisingekuwa hapa sasa hivi. Njoo tu kitandani, tujifurahishe zaidi.
Sawa, tafadhali nipe dakika chache. Niruhusu niende chooni haraka. Nitarudi sasa hivi, naahidi.
Sawa, lakini usiniache nikisubiri muda mrefu sana. Niko hapa kwa ajili yako.
Sawa, dakika chache tu. Nitarudi.
Fatuma, imekuwaje? Mambo yameendaje? Kuna kitu chochote kimetokea? Na yeye yuko wapi sasa? Bado hakuna kitu kilichotokea. Alisema anataka kwenda chooni kwanza, kwa hiyo nipo hapa namngojea. Mpaka sasa amefanyaje? Alisema nini? Nini hasa kimetokea tayari? Bado anashangaa kwamba ulinipa funguo za nyumba yake. Bado hajafanya chochote. Sasa ongeza kumtega zaidi. Tuone kama ataangukia mtego. Tafadhali jaribu kadiri uwezavyo. Hili jambo ni hatari sana Aziza. Vipi kama kitu kitafanyika kweli? Vipi kama atanibaka? Usijali, nitakuwa hapa sebuleni. Piga tu kelele ukilitaja jina langu kwa sauti kubwa, nitasikia na nitakuja haraka kukuokoa. Nataka nijaribu tabia yake nione kama kweli ni msaliti. Sitaki kuolewa na mwanaume msaliti. Tafadhali nifanyie hili rafiki yangu. Nahitaji kujua ukweli kabla ya harusi yetu. Sawa, nitajaribu kadiri ya uwezo wangu, lakini tafadhali usinilaumu kama mambo yataharibika.
Aziza alisafiri bila hata kuniambia na simu yake imezimwa kabisa. Lakini rafiki yake wa karibu anajaribu kufanya nini hapa? Natumaini si kile ninachokifikiria, lakini kwa kweli Fatuma ni mrembo sana. Jamani, nifanye nini sasa? Jaribu hili ni kubwa sana, ni ngumu kulikataa. Samahani Aziza, lazima nifanye hili. Wewe ndio uliyesababisha kwa kumpa funguo zangu. Natumaini hatakasirika sana atakapojua kilichotokea usiku wa leo. Hakuna kufikiria tena. Hapa ni kuichapa tu, ngoja nirudi sasa. Ananisubiri, nisipoteze muda zaidi. Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, like video hii kisha komenti next.